Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Nyanya bei gani?
Nyanya 300 kwa 500. Kuna maparachichi 700, mapeazi 200, macheza mawili jelo pamoja na machungwa mawili jelo. Pana hoho na karoti pamoja na vitunguu saumu 300, huku 100 100, hoho na karoti. Karibu mwana.
Naomba nyanya za 300, nipe hoho, kitunguu maji, karoti. Afu na hii hapa ni nini?
Hiyo naweka kwenye maharage roiko.
Ah, sotojo.
Sotojo. Sotojo mama.
Nayo nipe, ngoja nikajaribu leo nikaitumie.
Hamna shida.
Ah, sawa.
Utaniambia maana inanoga hatari. Ingine mpenzi.
Ikinoga sitarudi tena.
Utarudi mama.
Karoti, umesahau nanilii hoho.
Hoho nimekuwekea. Na bado kitunguu.
Eh,
Jamani. Haya.
bado nini? Sawa,
200, mia hapo nadai hapo change.
dai change. Tuweke nini?
400, 700, hii 800 inabakia 200.
Niambie.
Nikuwekee nini? Kati ya chungwa na chenza.
Niwekee hii hapa.
Kiazi.
Pears. Tunda, tukale tunda kidogo.
Kabisa.
Haya, asante.
Nashushia. Asante mpenzi.
Haya.
Karibu tena.
Haya.
Karibu sana.
Halo. Wewe ndio hapo Mbwilo wa Diwe hapo. Nimeshaongea nao. Watakupa mifuko ya simenti na vingine hapo. Alafu wewe twala kilikuwa hapo pakia, alafu nikukute site. Mimi sasa hivi nafika, nipo tu hapa njiani karibu. Ah, shemeji.
Wewe mimi ni shemeji yako.
Shemeji vipi, mbona kama shari shemeji?
Ni nani anayekutambua nyumbani mpaka unasema mimi ni shemeji yako? Umetoa mali?
Shemeji, hebu sikiza basi.
Umeonekana?
Mimi nakuja kumuoa shemeji dada yako.
Unamuoa na kupenda? Mapenzi ya kuforce siku hizi yalishaisha.
Mapenzi ni wawili shemeji, mbona unakuwa hivyo shemeji?
Wewe vipi unaforce mapenzi wewe?
Hapo barabarani hivi shemeji, tunaanza kushikana.
Mimi nakwambia wewe vihela vyako visimnyanyase dadangu. Alafu nasikia sana taarifa zako unamnyanyasa.
Dadako mimi namtunza vizuri, dadako ananenepa siku hizi. Mbona hivi shemeji, kwani kuna shida gani?
Wewe unamtunza. Wewe ulimchukua yupo vile yule. Mimi nakwambia wewe.
Shemeji, alikuwa anateseka, nimemkuta anateseka huko kweli.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie. Mimi nakwambia hela zinaisha. Sasa wewe endelea kufanya upuuzi wako, mimi unitishi na nitakuja kufanyia kitu siamini.
Shemeji, usiwe unaongea lugha mbaya.
Tena wewe una
Sijui kwa
Ah, Mr. Boni.
Naona umepoa mwenyewe hapa.
Ah, si unajua asubuhi sasa hivi.
Eh,
Sasa tulia hapa, acha nikuchukulie kiti tule story moja mbili tatu.
basi
Ah, sawa. I say,
mambo yanaenda lakini.
ah, Mungu mwema.
Nikajua leo naenda kazini, ujue leo umependeza tofauti na siku nyingine. Mimi mwenyewe nimeingia ndani hapa nikaanza kufurahi. Jamaa basi atakuwa sharudi kwenye hali yake, si unajua.
Hamna kaka, mbona kawaida tu.
Eh, nikasema umependeza lakini naona bado kuna mambo hayaendi sawa kwa sababu ukiwa umejinamia hivi na kwa sio vizuri wakati mwingine.
Sasa nafikiria maisha, si unajua tena.
Afu da nimekumbuka. Hivi unakumbuka siku ile nimekutoa klabu, siku ile umeelewa, tulikutana na Sina kama unakumbuka. Sina. Kuna kitu alinirushia kama barua hivi, lakini mimi nikakipuzia kwa sababu niliona ataendelea kuongezea machungu na mimi sitaki kuendelea kuwa kwenye ile hali. Kwa vyovyote vile aweza kaleta barua njema, basi ni ya kukuumiza tu. Umeona? Kwa hiyo nilipuzia ndugu yangu.
Bwana Boni, kwa sasa nachofia ni kuharibu furaha ya mtu. Sina alipo kwa sasa, nahisi yupo kwenye mlima wa kilele cha furaha, na ndo maana kaamua kubaki kwa Jacob. Mimi nilikutana na Sina mbele ya Jacob, aliniambia anihitaji mimi, alinikataa waziwazi Sina. Leo hii unaniambia kuna ujumbe ambao alitaka anifikishie mimi hapa. Navyoona Sina ana mashaka na sehemu aliyopo, ajui asuke au anyoe, yupo njia panda. Naweza nikamfananisha na panya. Sina
Ndiyo.
anapuliza huku anang'ata blaza.
Unitishii, mimi nakwambia yaani oya.
Wewe niachie. Wewe niachie kwanza, umesikia shemeji? Nitakuja nikukataa, umesikia? Hizo tabia zako za kishamba simaindi. Wewe mtaani unachika mimi unanijua wewe.
Sikia sasa. Wewe sikia, mimi unitishii, mimi nakwambia unitishii.
Oh, shemeji, umesikia? Wewe mimi unajua sikuogopi, umesikia?
Oya, tena mwenyewe sikuogopi.
Sikuogopi. Hebu tembea bwana.
Usinyoshe vidole. Oya, nitakuzingua siku moja.
Wewe unakuja kuharibia bia siku za watu.
Kuwa makini nakwambia. Endelea.
Wewe shemeji. Mimi dharau sipendi hizo, umesikia?
Nani shemeji yako wewe?
Sema kukuta bado shemeji yangu. Mimi ningekuharibia mimi hapa wewe. Familia vipi dada shida, kaka shida.
Usilie, mimi najua unampenda.
Naomba hata ukipata nafasi ya kuonana naye mwambie tu aweze kuahidi kile kitu ambacho anahisi anaweza kutimiza, na akubaliane na hali mbalimbali za maisha, maanisha kupanda na kushuka kwa mtu. Kama aliwahi hapa kwamba hakuna kitakachotutenganisha kwenye uso wa dunia, hata kifo Sina aligoma kwamba kinaweza kututenganisha. Leo hii kaja mtu anaitwa Jacob yatutenganisha. Jacob ni nani? Mwambie hali yangu ni ya chini sana, mimi ni maskini sana, lakini nilikubali kupambana kwa ajili yake. Wewe unajua mimi nimepoteza vingapi kwa ajili yake. Leo hii haoni thamani yangu. Mfananishie kitu hiki kwamba mshumaa una mwanga mdogo sana, lakini inafatana na muda. Ikiwa saa 6 mchana huwezi kuona thamani ya mwanga wa mshumaa, lakini wakati wa kisa kinene ulipokosa mwanga utatamani hata ule mwanga mdogo wa mshumaa.
Ila fresh, mimi nitamuoa tu dada yake wala yaani mimi shemeji mimi mbwai mbwai.
Sina, natamani ajue kinachoendelea kwenye moyo wangu, lakini macho yangu hayapo tayari kuonana na shetani. Sina ni shetani brother.
Na ngoja nikuelekeze ndugu yangu, wewe upaswi kulia hivyo. Ushaona mwanamke amefikia hatua akakwambia hakutambui na hakupendi kwa sababu upo na mwanaume mwingine. Jua kuna kitu alikikosa kwako. Kama unahisi pesa ndio isababisha atoke kwako, basi tufanye kazi tupate hela. Mimi sipendi kuona unalia kwa sababu ya mwanamke. Unashindwa kukaa katika muonekano mzuri kwa sababu kama ni mimi naamini kama ni wa kwako atarudi tu. Wewe kikubwa tafuta hela, si tufanye kazi na nini. Kama umeondoka kwa ajili ya pesa na upendo bado upo kwako, amini kuwa atarudi. Mimi sipendi kuona kwenye hii hali ndugu yangu kisa mapenzi. Umenisikia?
Nimekuelewa bro.
Kwa sasa hivi tufanye kazi tu mwanangu. Na mimi nimefurahi nimekuta kwenye hii hali nzuri, mimi na imani unarudi rudi kwenye hali yako. Kwa hiyo sitaki tena wakati mwingine nikija na kukuta unawaza umejinamia kwa sababu mwanamke. Kwa sababu ushajua umeahidiana mengi lakini bado mmeyavunja, maana sio sahihi kwako. Fanye kazi utapata sahihi kwako. Sio kama unanielewa.
Mimi ni kwamba nitakuwa sawa zaidi ya hapa.
Mimi nafurahi kusikia hivi. Yaani hicho kitu ndio kitu ambacho mimi napenda. Mimi nataka nikuache.
Na naomba, haina shida.
Mimi nataka nikuache maana naingia hapa jobu, lakini kama kuna issue nyingine yoyote mimi nitapita hapa nitakuelekeza. Au vipi?
Pamoja sana.
Usikie kwenye hii hali jamaa wangu. Mimi sipendi.
Haina shida, mimi nitakuwa sawa.
Hey, shoga.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, habari?
Salama mzuri.
Mi mzima, sijui wewe.
Salama tu, karibu. Leo umekuja kunitembelea.
Asante. Ehe, ndo hivyo rafiki yangu.
Karibu ndani shoga.
Haya. Hey, shoga yangu, nimetoka zangu huko sokoni, nipo nimtembelee shoga yangu hapo nimsalimie.
Nashangaa leo umekuja kunitembelea.
Nimekuja kutembelea tu, sina kitu, ninaumbea.
Nilijua tu uishiwaji maneno.
Ehe, mwenzangu ninaumbea, umbea wenyewe sina mzee wapi kuongea maana.
Niambie. Ndiyo tena shoga yangu. Tena.
Naona hadi aibu. Ngoja nikusogelee tu nikuambie tu.
Wacha.
Nilienda zangu kwa mganga. Nilivyofika pale nikamwambia mganga, mimi nina shida, natafuta mchumba na miaka mingi sasa sijapata mchumba. Eti ho, ndoa ni mpango wa Mungu binti yangu.
Alikusaidia.
Alinisaidia wapi? Eti ndoa ni mpango wa Mungu binti yangu. Eti subiri tu utapata, ndoa ni mpango wa Mungu binti yangu, vumilia.
Kama ni mganga si akusaidia shoga.
Eti mganga gani? Eti mimi mwenyewe sijaoa na miaka mingapi sasa? Nikasema hapo hapo.
Shoga yangu tena.
Sasa kumpenda kipenzi changu, ujumbe ndo huo.
Hauishiwaji wewe. Una bado kweli. Shoga yangu una nakujua.
Mimi nishampenda kwamba si yani ndo hivyo, nipo natafuta tu mbinu hapa, nitafute tafute vitu nimpelekee, yani niende kama naenda kumsalimia sijui nini sijui nini hivi, nimshawishi shawishi hivi, yani lazima nitampata kipenzi changu, kumpata nitampata, maana mimi nishatoka huko mtaani kutafuta mchumba, mna tena nitafuta nifanyeje mimi?
Kwa ikawaje? Shoga yangu. Hadi waganga tena.
Nishampenda kipenzi changu, kwamba natumia mbinu yetu nimpate, hata mavazi nitatumia, nikivaa visketi vya umu, visuruali vile
Chunga wasije kuturoga, tumejua tena.
ndo atatusaidia kipenzi changu, atatusaidia.
Kwa kweli shoga yangu.
Watoto tukua watatuchezea.
Ujibambe kama umempenda kweli utampata.
Nishampenda na nitampata tu. Kwa hapa mimi ngoja niondoke kipenzi changu, umbe wangu ndo huo, nikapike zangu huko.
Karibu tupike basi.
Asante, mwenyewe nikapike.
Karibu shoga yangu basi nikusindikize.
Asante.